Ndoto mara nyingi hutokea kwa watu walio karibu na Mwenyezi Mungu au watu wenye imani nzito katika dini zao. Hii ni kwa sababu Mungu husema nasi kwa kupitia ndoto na sio mdomo. Inaelezea ni kwa nini walevi chakari pamoja na watu wanaotumia mihadarati basi ni ngumu kuota ndoto wanapolala. Sasa wewe usishangae kabisa unapotokewa na ndoto za mara kwa mara, maana hiyo ni ishara nzuri kwamba una mawasiliano mazuri na Mungu wako. Unachohitaji sasa hivi ni kujua maana ya ndoto unazoota kila siku, sababu huenda Mungu anajaribu kukwambia kitu ambacho wewe hauelewi. Kuna ndoto za tahadhari ambapo Mungu anajaribu kukukanya kufanya jambo fulani ambalo linaweza kukudhuru maisha yako ya mbeleni. Lakini pia kuna aina ya ndoto ambazo tunaziita ndoto za ufunuo, ambapo Mungu anajaribu kukuonyesha kitakachofanyika katika maisha yako ya baadaye. Hizi ndio ndoto ambazo tunazichambua kwa siku ya leo. Hivyo basi, endapo utakuwa na swali, maoni au mapendekezo, usiogope kuniandikia katika comment section. Natumai umewahi kuota kwamba unaupanda mlima mrefu kwa shida, ukafika juu kileleni na kuamua kukaa huko pasipo kurudi chini. Mwishowe unashtuka kwenye ndoto hiyo na kuamka. Ndoto hii hutokea sana kwa watu walio matajiri, ambapo Mungu anajaribu kukwambia kwamba utabaki kuwa tajiri kwa muda mrefu. Kumbuka kwamba urefu wa mlima basi unaashiria ukubwa wa utajiri wako. Kwa hiyo ukiota ukiwa kwenye mlima mfupi pia usishangae, maana hapo ndipo utajiri wako ulipofika. Ndoto nyingine ni pale unapoota kwamba umekuwa rais wa nchi na watu wengi wanakutizama na kukuheshimu, ambapo mara nyingi ndoto hii humtokea mtu yeyote aliye maskini kama mimi na wewe. Inamaanisha utakuja kuwa mtu tajiri mwenye nguvu na umaarufu katika maisha yako ya mbeleni. Lakini mara nyingine unaweza kuota kwamba mkeo amejifungua mtoto wa kike wakati mkeo sio mjamzito, au mwanamke kuota kwamba amejifungua mtoto wa kike ilhali hana ujauzito. Ikitokea hivyo, basi sahau kabisa kuhusu shida na njaa katika maisha yako ya mbeleni. Japokuwa muotaji asiote ndoto hii mara kwa mara. Na pia ndoto hii haifai kabisa kuambatanishwa na ndoto za mapenzi, kunyonyesha au ujauzito. Na ikiwa hivyo, tunasema mtu huyu ameandamwa na jini mahaba ambaye tutamzungumzia wiki ijayo. Siku ingine unaweza kuota kwamba umefanya mtihani na kufuzu vizuri. Basi jua kwamba muda wako wa kutajirika umefika. Unachohitaji ni kuongeza bidii kidogo ulipolala. Lakini unapoota unaficha pesa katika sehemu ya usalama, basi hii inamaanisha kwamba kuna mtu mwenye mpango kukunyang'anya utajiri wako pasipo ya wewe kujua. Hapa unafaa kuwa mwangalifu zaidi kwa ndugu na rafiki zako wa karibu. Kuna muda unaweza kuota ndoto na katika ndoto hiyo pia ukaona nambari 777 au 7 mara 3. Hii ni namba kubwa sana ya utajiri, na yeyote atakayeota hivi basi inamaanisha atakuwa tajiri mkubwa kwa muda mfupi. Na sio lazima uone namba hii ikiwa imeandikwa mahali katika ndoto hiyo, bali unaweza kuona watu 7 usiowajua katika ndoto, au unaweza kuona miti 7, au pia unaweza kuona ndege ambao ukiwahesabu unakuta ni 7. Kwa kifupi, ni ndoto ambayo mara nyingi utagundua kitu fulani kinachoashiria nambari 7, ambapo inamaanisha wewe ni mmojawapo katika wateule wa Mwenyezi Mungu. Kumbuka hizi ni ndoto tu, kwa hiyo usipoweka bidii kwa lolote unalofanya, utakufa maskini na ndoto zako utazikwa nazo kaburini. Mimi naitwa Nixon Baraza, na hadi wakati ujao, Mungu akubariki.